The playlist.
Boys and girls, ladies and gentlemen, I got Zizi in the house.
Woo! We in the building.
Inakuwaje Zizi?
Mungu anabariki bwana. Sasa nimepata vibe hapa kiasi kwamba hata sitegemea nitapata vibe. Ni kama niko club lakini niko studio.
Yeah.
Times FM, you already know what it is, man. Yani the whole team, napenda hospitality na watu how they push. Naona watu, unajua ukienda sehemu ukuta watu na furaha na kazi yao, naona kuwa na furaha na kazi yako. Ni kama tunaambukizana furaha.
Yeah.
Hatuambukizani magonjwa la huzuni, tunaambukizana furaha all the time, man.
Kila wakati. Yeah. All the time, man.
All the time, man.
Yeah. I thank God all the time.
All the time. All the time, man.
Definitely.
Yeah.
Hapa kuna vibe nyingi sana Godzilla imetokea, lakini mkono mwingi sana amehusika nao Marco Chali Doctor.
Yeah. Sana, sana.
Nataka kuelewa kwanza, turudi way back kidogo, then tutakuja hapa katikati.
Yeah.
Leo ni kama series fulani inaenda, ni kama series actually.
Back and forth, back and forth.
Back and forth, back and forth.
Yeah.
Mlikutana vipi na Doctor na Marco Chali?
Marco Chali, wakati naanza kuhustle enzi hizo long time. Wakati nafanya freestyles. So nilipokeaga phone call from him zamani huko back to 2007.
Yeah.
Sasa hivi kuna game mimi na yeye toka tuanze kutoa nyimbo mainstream almost 10 years, miaka 10. Kwa hiyo he phoned me up like, yo, napenda your energy na unavyofanya, come to the studio. Kwa hiyo nakumbuka nikaenda MJ pale studio. Na biti zote nilizolapia za Marco Chali huwezi kuamini zilikuwa za 2004, 2005.
Za nyuma huko.
Za nyuma kabisa. Yeye akinipigia biti za kisasa naambia no, I want this one. Kwa hiyo tunakaa pamoja nikirap tena, yeye akija kuziedit inakuwa ni kama zaidi zilizotengenezwa jana.
Let's go classic.
Kwa hiyo mimi na yeye namshukuru Mungu na Marco Chali tulikuwa kwanza tulianza kuishi kama familia kabla ya kutengeneza muziki. So it's like my big brother to me. So akiwa akipiga beats nikaa na mimi nikimatch. Kwa hiyo kuna namshukuru Mungu mixing zake zote za Marco Chali alifanya nyimbo zangu na mimi nikuwepo kwenye mixing. Kwa hiyo muda mwingine aga idea nafanya mixing, mimi nampa kinanda cha mdomo. Right away jamaa akipiga na mkono. Kama mfano hiyo salasala tin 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 tin. I'm on my vibe like na yeye anasikiza, I'm like utasikia na guna tu, then you just go with the flow and then we get the music. Ni kwamba most of the music ambayo kitengeneza vinanda vingi ambao mimi nilikuwa napenda idea West Coast nilikuwa napiga na mdomo ambao yeye anavipata live. So ukisikia hiyo na napenda Marco Chali, we good at editings. Kuna nyimbo kama labda King Zilla inavyoanza, nigga don't be mad, it's classic. Ile ilikuwa kwenye outro. Kwa hiyo Marco Chali akaja kuni surprise akaikata kule kwenye outro yupo akaja kuiedit akaeka mara kwanza.
Kaiweka intro.
So kuna editing na muziki.
Kaiweka intro.
So we make a music as kila mtu anataka kumuonyesha mwenzake I got this, I got this. Kwa hiyo ni ngumu kupata muziki mbaya.
Kuna vibe.
Yeye ana edit vyake, mimi na edit vyake. Nikimpa kinanda cha mdomo anaweka chake. So tumeishi kama familia as a friend. Listen, tulikuwa tunapata muziki mzuri because no hard feelings. Mpaka wazazi wanajuana, call from the family players. Bwana mzazi wanaenda kanisani, bwana muombee wenzako, you know what I mean? So it's like a family. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kupata muziki rahisi na pia nakusikiza, na hamna nyimbo alofanya mixing mimi sipo.
Oh yeah?
Kila nyimbo kufanya mixing kama Dre na Eminem tuko pale wote tunasikiliza, naambia kama kwenye nyimbo kila wakati alifanya Dax, lakini kuna kinanda kinalia kwenye chorus.
Mko hapo. Yeah.
Ting, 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 ting. That was my idea from mdomo. Nikamwambia Jali piga, ananiambia hii fresh, na anapiga unachomwambia kupiga anapiga kile kile.
Exactly.
It's like a mastermind or a genius. So akipiga naambia you see ina fit.
Hence anaitwa Doctor.
So everybody's like clapping hands like we did it.
Oh yeah.
Kwa ni furaha kufanya muziki pamoja because a lot of experience kwenye studio ya MJ Records with him.
Oh yeah. Mara nyingi sana unahitaji West Coast na hapa pia umeniambia West Coast. Ina impact gani kwa Godzilla katika muziki wako?
Yeah. Mimi most of the time muziki wangu nimekuwa inspired na watu kutoka West Coast. Ukiangalia mi mtu kama Dr. Dre, Ice Cube, The Game, kina Kendrick Lamar, from Tupac, yani watu wengi wa West Coast ndo nimekuwa most inspired na them, kina Mark 10, you know what I mean? So most of the time nikisikiliza West Coast and I see this is me. Japokuwa mwingine ananiambiaje, wewe unasemaje West Coast na kati huko East Africa, you know?
Yeah, yes.
I'm like I love East Africa, lakini inspiration ya muziki imetoka West, so I represent West from the East. Lakini hata ukiwa East kuna pande pia. Hapa tukikaa Tanzania si East Africa, lakini Arusha kaskazini. You know what I mean?
Yeah.
Kuna magharibi, kuna nini. So I'm sorry. I forgot to switch my phone off. I'm sorry. I'm sorry, Jay-Z.
Oh yeah. Ah, Jay-Z's calling you?
No, linked on the Jay-Z actually.
Oh yeah.
So kwa hiyo, it's like yani hapa kuna East, kuna pande.
Yeah.
Hata hapa kuna Kinondoni kaskazini. Kama huku kwetu ikawa yote Kinondoni kaskazini, Northern Kinondoni.
Yeah.
Unajua, kwa hiyo hata kwenye mashariki kuna pande.
Hivyo hivyo pia na yenyewe.
Umeelewa? Kwa hiyo nikisema West Coast, mtu mwingine anasema kwa nini West Coast?
Yeah.
Naambia hivi kuna pande. Kwa hiyo hata ni kama anatokea East Africa. Ukikaa East Africa, Tanzania, influence from the West.
Lakini impact, influence imetokea West. Oh yeah.
Yani kwamba kila pande la zao la sehemu kuna, hata ukienda West Coast kuna West Coast East pia.
Yes.
You know what I mean?
Yeah, I got that.
Inategemea na upande ulikuwa, kwa sababu kuna different directions.
Yeah.
So kila sehemu ipo inaweza kuwa West Coast.
Yeah. Kwenye ngoma yako ulisema like ndo kama vile umemleta Dogo Janja kwenye mainstream, na hiyo line ni kama vile like ulitaka kushare kitu, labda kama kutaka kuaddress kwenye industry like guys, mi ni Zizi, mi ni Godzilla, na katika industry pia kuna mtu kama Dogo Janja nilimleta kwenye mainstream.
Yeah. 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 Yeah.
Hiyo line kwanza, kitu gani ambacho kilitokea mpaka ukaamua kuweka? For me naichukulia ni kama let me say this, acha tu nielezee tu, au ilikuwa ni nini?
Yeah, Dogo Janja to me is like my favorite kid. Unajua kama baba afu mtoto wake anampenda. Most of the time anakuja saa sala anatembelea sana. Hivi ni siku za karibuni tunakaa sana. Na nyimbo yake na ilifaa sana kwa sababu nyimbo yake ilikuwa na utata wakati na rekodi. Madee alinipigia simu tufanye chorus. So tulipanda kwenye gari tukashuka wapi pale Msasani pale mzee. Unataka nini? Anything you want? I was like no, kwa leo sina muda ya kula, nigeni vitumbua tuna vitu kadhaa. Sikuandika, so I was listening the beat to the car. Kipindi hiko MJ Records ilikuwa Masaki.
Yeah.
So ni nyimbo ambayo chorus yake nilipiga bila kuandika. Kwanza first of all, Dogo Janja Madee anaweza kunikosoa au Makochari because I don't fake.
Yeah.
Nilikuwa nimeenda hadi studio nikawa nasikiza beat kwenye gari. So wenyewe wameenda kula nje, mimi niko kwenye gari na vibe freestyle. Kwa hiyo nikafika studio yeye amemaliza verse kwa sababu alikuwa nazo, so I was just freestyling. Pub nikaingia, Marco kaniambia chukua mic zama. Nikapiga mimi ni mtoto swaze kutoka kichwani hata sikuandika. So kila mtu akasema Madee at the first time hakuipenda sana ila kuniambia pale. Ila nikamwambia ndo akapiga zile hey! Kwa baadaye ilivyotoka ilivyokuwa hit, baadaye Madee akaniambia unajua kwa sasa niko naona amekaa kizungu sana lakini you know you did it mwanangu, sikuamini kama imekuwa vile.
Oh yeah.
So ni chorus ambayo nilifanya nilikuwa naonyesha mfano kwamba we can make a hit song hata kwa freestyle.
Yeah.
So the whole chorus was a freestyle.
Ilikuwa ni freestyle ile ya?
Sikuandika, I shot to my GOD Dogo Janja naona Madee, siku hizi kuna social media, people see this.
Okay.
I didn't write that chorus, it was a freestyle.
Oh yeah.
Yeah.
So hiyo ndio ilivyo happen ile chorus waliofanya na Dogo Janja.
Yeah. Yeah, ilikuwa freestyle, sikuandika ile chorus.
Oh yeah.
Yeah.
Ukiachana na hiyo, ipi ingine ambayo ilikuwa ni freestyle ilikuja tu na vibe hiyo?
Me most of the song niliacha kuacha pen long time. Mtindo wangu kurekodi ni bar nne nne. I record 4 bars. Kwa maana naweza nikapata niko na Lil Ommy, hapa tumechill Ommy, rock the freak Tommy, you know from this Tommy, I leave 4 bars in there, right? Pen sio rafiki yangu tena. Naandika historia without a pen. Labda nimechill ndani ya Times FM, tap it, toast, tie that name, cop that name, I frost that dot that name. I'm just mumbling, sio maneno. So I leave 4 bars, 4 bars. Shiki pen nikienda studio labda mama mimi na calls kuna ukata like kama Sean without a cutter like there was son in the utter, you know I'm a hustler. Powers record. And I'm go again like you know I'm a tease to me back east na kawe in the east upaga with east now in the east keys some keys na awe and I said like oh no da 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 da. Then it goes the melodies and that's how I do.
Hapo ngoma imetoka.
Yeah.
Ngoma ya Kila Wakati ni kama vile ya Joh Makini alihusika kidogo kuipeni, yeah?
Yeah. Yeah, yeah.
Oh yeah. How did it go? Iliendaje?
Tulikuwa studio mimi na Jinako, ilikuwa kama almost saa 7 usiku, saa 8. Tulikuwa MJ Records. So Joh Makini, you know, mimi na yeye marafiki sana. Yeah, so most of the time tunaonana na G pia. So alikuja studio. Tulikuwa tumeandika nyimbo and it was very dope. So tulikuwa studio tunatafuta chorus, ni kwa mimi, Jinako, alikuwa Chin Busy, Jinako and yeah, Joe akaja. So tulipiga akasema you don't have to complicate, make it simple. And I was like, I love simple choruses. Mimi napenda chorus rahisi. So tumekaa pale, I had a lot of melody kichwani. So nilipiga kila wakati. Mimi nilikuwa nataka emotional. Kila Joe akasema that's good but you know you should flip in kidogo, iwe ya kwanza iwe na two step. Ndio yeye Joh Makini akaja na kila wakati, kila wakati Mungu ni mwema, kila wakati, two words, maneno mawili. Then I just came with kila wakati, we gave it to G Wala Wala and then boom, it's a wrap.
Unaniambia napokea phone kutoka.
Yeah, so I was a studio verse ya kwanza wakati nimeandika na ya pili kwa sababu Joe is my friend, tunakutana kila saa, ndio ikaja na ya, napokea, yani tulianza ghetto huku tukilala kwenye flow, leo napokea simu Joh Makini toka Ngale leo, cause we've been together as a studio, tulikuwa wote, you know. So verse ya pili the vibe it was easy as that much and kazi ikaisha kirahisi just like that.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Kwenye Get Off My Way kuna line ambazo zinaanza like ulikuwa ni kama una hustle sana na nini, na ikatokea kama vile time uliona kama mziki sio kitu hivi.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah. Yeah.
Ikatokea mpaka tena time kwamba like kama vile mamwela wakakudaka polisi, mama anapokea hizo taarifa like, oi, mwanao yuko polisi and stuff like that, na ni kama vile ukataka kujiingiza katika kuuza poda.
Yeah. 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 Yeah.
Hiyo ilikuwa ni true story au ilikuwa ni just line kutaka kuonesha?
Yeah, no, when I started, wakati naanza muziki nilikuwa nakaa Ilala. So nilikuwa na anko zangu nini, they all getting money. Mimi nilikuwa na maza kwa sababu when my dad passed away, kwa tukawa niko na mama anakaa kwa shangazi yake, dada yake, mama yake, so we had to move there, you know what I mean? Kwa hiyo tulivyokuwa pale ni kwamba asi wanakuja maanko na shine, they get money and everything. Mimi mdogo, unajua hata darasa la kwanza sijaanza, naona jamaa wana hela, wakija pale si soda, wakubwa wanakunywa bia, they vibing. I'm like, okay, this is a kind of lifestyle, like mimi napenda maisha. So napataje? Lakini at the end of the day wengine dili zao kubwa kama maskani kuwasikiza mablaza, we just pushing this, we know we do this and this. I was like, kumbe hayo ndo maisha. So baadaye nilivyoanza kurap rap, kila mwingine akaniambia, wengine ananiambia we mdogo, acha hizo, you just do some rap man, ukiimba hivi hivi, imba imba, at least itaenda, you're not even brave, wewe uko na mama. So it was two story katika ukuaji back then, miaka 5 4, hata kama sijaanza shule, sababu nilikuwa mdogo ila na notice vitu haraka sana.
Unavikamata.
Yeah, so kwa hiyo watu wengi nilikuwa napenda kujua huyu anafanyaje, anafikaje. Watu wengi waliofanikiwa before me nilikuwa napenda kujua anafanyaje.
Oh yeah.
Kwa hiyo I was a kid but I was curious, unajua eh? So wanasema curiosity killed the cat. I was like, nataka kujua hapa. Then Mungu alichagua niwe kwenye rap sana na kwenye rap sana niko hapa nachana sana, so I'm nice sana, niko hapa nawe mwana.
Yeah. Kizazi sana.
Yeah, sana.
Yes, kwenye X ni kama vile like ilifika kipimo cha uvumilivu wako wa mwisho.
The pain, yeah.
The pain, yeah, uvumilivu wa mwisho.
Yeah, yeah.
Hiyo ni imetokea like in real life kabisa kabisa, kuna wana wanazingua na nini, wanawapigia X, wengine wamepiga makufuli.
True story, true story, true story, true story, true story. You know when you have a nice heart, watu wanakujaribu sometime.
Yeah.
Ukiwa na moyo mzuri, people trying to try you. Watu kujaribu inatokea from family level, urafiki, biashara, kazini. Mtu anapenda kujaribu uvumilivu wako. Mtu anapenda kukuingia ndani zaidi akiona uoneshi kitu chochote. So nilikaa baada ya kusikia biti, Bindadi nilikuja studio aliniachia biti kama 50. Alitaka kuna biti zake yeye niziimbie. I was like, okay, nitaandikia. Sikuwa hata na mood, yani so beat kind zangu ninazozifeel. Unajua kila binadamu ana current moments. Haikuwa ile moment ndo mimi nahitaji kwa kipindi hiko. Ni kama na huzuni afu naletea beat ya club. Nitarap kwa sababu Godzilla amerap, but I don't feel it.
Yeah.
Kwa hiyo mimi huwaga naandika nyimbo kwa mood in case you don't know. Kwa hiyo kaniletea beat kali, naona hizi za club, I was like banging like that, natikisa kichwa kina, no, this is not my, no. For now, no. Kwa hiyo yeye kaondoka, kuna beat mimi nikaichagua nyingine kabisa, nikakaa nikaanza kuchora lyrics. Uzuri sasa hivi nafanya production mwenyewe najirekodi. Yeah. So nikachagua X nikaandika pale, nimekaa kuna siku nimepata vibe zangu na feelings. Unajua nyimbo ikiwa real una express real feelings, so uchukui muda kuandika. I took like 10 minutes. So nikawa natoa ya moyoni yale. Nikaandika X, and then baada ya hapo ilikuwa relief. Ikawa relief. Nikamshukuru Mungu. Yaani kama nimetoa kitu hivi kwamba you know it's like this. You know?
Yeah.
Yeah. So ilikuwa natoa kipi kilichokuwa kwenye moyo. We've been with friends, marafiki, you've been fair, mtu anafanya hiki, yule hiki. So I had to do that, man.
Oh yeah.
Yeah.
Ni wana ambapo kwenye mziki walikuzingua to that extent au ni wana tu wengine separate?
Wana kwenye mziki, I'm not even close friends with them. Like tunakutana kwenye kazi na vitu labda simu. Lakini hiyo ni personal life from the street life mimi naishi.
Oh.
Watu kwenye mziki, I don't even go to the club, so hatukutani sana na watu wa mziki mziki sana.
Okutani nao sana na nini? Oh yeah.
Kuniona labda inawezekana kwa mwezi mara moja, mbili.
Oh yeah.
Sisi unajua watu wachaka kijijini kwetu sasa.
Oh yeah. Kwenye kila wakati kuna line ambayo unasema like fanya move za biashara, stop delaying.
Yeah. Yeah. Unaocheka wacheki na wewe, stop playing.
Yeah.
Yeah.
Alafu ukasema leo mko safi, full story.
Cool, cool story.
Yeah.
Kesho unafunga chapter yako, end of the story. Hiyo ilikuwa ni kama kuwapa wasanii somo au mtu yote unapofanya kazi sehemu. Mtu yote unapokuwa sehemu labda kazini wapi au unafanya business, mtu yote anakuwa peace na wewe kwa sababu kuna kitu unaingizia unatekeleza kiko kizuri. At the end of the day, kama hamna cha kuleta juu ya meza, if you don't bring anything on the table, then you're not friends anymore. Mtu yote anakupenda ukiwa una manufaa na unafanya kitu ambacho kinaweza kumzalishia wewe na yeye faida, the win-win situation. Kama ufanyi kitu ambacho yeye anapata na wewe unapata, you're not friends anymore. Kuna biashara hamna urafiki, kuna urafiki lakini wa manufaa, friend with benefits kind of stuff.
Oh.
Like, You don't bring anything to the table, I don't like you.
Inaishia hivyo na nini? End of story.
Unaleta vitu vizuri, I'm friends to you hadi kesho unaumwa hata malaria nakuja kukuona cause you know, yeah, you know, yeah.
End of story, yes.
Kwa hiyo, it was in business wise, not to artists, kwenye kila shughuli.
Sasa yeah. Sasa nilikuwa nakuuliza hii kwa sababu long time pia katikati actually nilikuwa nasikia maneno like kama vile kulikuwa na mziki una siasa zake na mziki una fitna zake.
Yeah. Yeah.
Laini kama hii hapo ukisikia ni kama vile like wengine walioanza hata kwenda kuitafsiri kama vile Zizi huenda kulikuwa kuna mipango inafanyika nyuma nyuma huko ya kwenda kumpoteza kwenye ramani, kwenye game asisikike kwenye mainstream na nini.
Yeah.
Ilikuwa na ukweli kiasi hicho?
To me, ukizungumzia vitu kama hivyo, I don't believe in politics. One thing about me, I'm genius. Yani ukiniletea njia hii ya mtego, na kuona pale, afu naenda kumanuva pale, you know. I don't believe, mimi nilizungumzia in general, not in music. In music, what I believe in peace. Na ukitaka kuishi vizuri na vitu hivyo, kwa mfano kama hiyo mtu anaileta ni kwamba, yani ukiniletea kitu ambacho sikiona kinidhuru, unajua ninachokiona kidhuru. Ukinifuata face to face mimi na wewe LilOmmy leo, kuna kitu naambia na I know this is not, this is a business. Kwa hiyo mimi nilifanya in general your life, na sijawahi kufikiria huyu na mpango huyu, you know, you can't even shut down the genius.
Oh yeah.
Because I was born for this and I'm a genius when it comes to music. I can make it even each song per day.
I like that.
So I'm like, okay. Na nini leo kwenye meza? Haya, leteni hivi tujue tunachezaje mchezo. I love games. Mimi napenda mind games especially.
Yeah.
Yaani mtu nikiona huyu ampendi Zillah, labda anamletea Zillah kitu hiki, anaona yeye ndo anaona kama anamkomoa. I like to play with your mind. I'm like, come on, come on. Yeah, I know where I'm going to maneuver it.
Oh yeah.
So sidhani kama kuna hiyo, and I don't like negativity. One thing about me, I love positivity na kuwapa watu knowledge, positive energy.
Positivity. Positive energy.
Only inspire.
Inspire. Yes. So Zizi, right now unaanza kubonyeza ngoma gani ya kwanza kwenye the playlist na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Yeah. Ngoma ya kwanza naanza na Through the Wire ya Kanye West. Kwa sababu gani napiga nyimbo? Kanye West ni mmoja kati ya watu wabishi sana, naamini ni music genius producer. Kwa sababu Kanye West alitengeneza nyimbo akiwa alikuwa anakesha studio back to back. Anakaa studio, anatengeneza beat mbili au tatu kwa siku. Ikampelekea siku nyingine akapata ajali. Alipopata ajali aliumia taya. Kwa hiyo baada ya kuumia taya, aka yuko kabisa, yani light off, unajua kwenye ile in commas alikuwa huko. Kwa baada ya kwenda Rockefeller akarekodi yeye beat, akarekodi, akasikizisha uongozi kina Jay-Z na watu wengine. Wakamwambia the way you sound, I sound vizuri, kwa hiyo kutoa nyimbo inabidi upone vizuri. Ndio maana usikia kwenye nyimbo anavyo sound, I got a fresh to the system, kama anang'ata meno tukisikiza nyimbo inavyo sound. Kwa hiyo alichofanya yeye akaambia mimi naweza na hivi hivi naenda hivi hivi na mimi natoa. Kwa hiyo akambishia, akaona wewe ni mbishi tu. Akaenda mwenyewe kumgia budget kwa sababu haikuruhusu Rockefeller, akaenda kujifanyia video mwenyewe kwa hela yake ya mkononi ya kuunganisha video matukio nalopata. Na yeye akasubmit MTV mwenyewe kwa mkono wake kwamba oya, huu mkono wangu mimi ni Kanye nimetoa. Kwa hiyo studio hakuja kushtuka kwamba dude limehiti tu, japo mwana walimbishia na wakampa go ahead. Kwa hiyo japo alipitia matatizo atumie kama kwamba mimi naenda na inawezekana, japokuwa nyinyi mnabisha mabosi wangu, lakini inaweza kuwa possible kwa sababu mimi kuna jicho naliona. Ndio maana hii nyimbo ukisikia na sound kama anang'ata meno, Through the Wire, that's my favorite jam, na producer ni yeye mwenyewe Kanye West, Through the Wire 2002 or 3, 2002, yeah, hapo somewhere that, yeah.
Yeah. Ya nyuma huko kidogo na ni definitely hapo alikuwa anazungumzia hiyo situation ambavyo ilikuwa inatokea ya hiyo ajali na nini.
Ilivyotokea alipopata ajali na ubaya alilazwa hospitali moja ambayo Biggie Small BIG alilazwa hapo hapo.
Na ndio maana hata mwenyewe nakwambia mimi nachana kupita.
Kwa hiyo akajua labda maybe I'm the next.
Oh yeah.
So I love the song kwa sababu ina historia hiyo.
The playlist.